KWS imezindua rasmi mpango wa miaka 10 wa usimamizi wa mfumo wa ikolojia wa hifadhi ya wanyamapori wa Shimba Hills katika kaunti ya Kwale. Shirika hilo limesema kuwa mpango huo ulianza kutekelezwa mwaka wa 2023 na unalenga kuhifadhi msitu wa Shimba Hills na kurejesha maeneo yaliyoharibiwa kupitia upanzi wa miti kwa asilimia 30. Katika hafla ya uzinduzi wa mpango huo mjini Kwale, KWS ikishirikiana na idara ya huduma kwa misitu nchini KFS imesema hatua hiyo itasaidia kutatua mizozo ya binadamu na wanyamapori iliyokithiri katika kaunti hiyo. Mpango huo pia unatarajiwa kumlinda mnyama ama mnyama shambi ukipenda sable antelope aliye katika hatari ya kuangamia na kulinda vyanzo vya maji pamoja na rasilimali zilizopo katika msitu huo.
The ecosystem is home to Kenya's only population of the sable antelopes. It harbors more than 50% of Kenya's rare plant species and acts as a vital water tower. 50% of Kenya's rare plant species only occur in this place, and they don't occur anywhere else in the entire world.
I'm glad to note that in this plan, we have put quite some emphasis on the involvement of the community through the Community Forest Association in the sustainable management of this ecosystem.
We cannot have the Coast Region crying, North Eastern Region crying, Narok, Rift Valley, discussing one agenda, human wildlife conflict. It's time that as a country we sit and address this once and for all.
Kaunti ya Kwale hakuna siku itaongezeka, lakini mahitaji yataendelea kuongezeka. Ikipangwa vizuri, tuweze kutenga sehemu za uhifadhi, tuweze kutenga sehemu za shule, tuweze kutenga sehemu za vyanzo vya maji, sehemu za utalii na kadhalika, ndivyo tunaweza kufanya ile inaitwa balancing ya development.
Mtazamaji, kwenye taarifa